Tujikaze kuwapa nguvu watu wenye uwezo wa kuleta maendeleo. Natoa wasia wa mwisho, mtakapokwenda kuwachagua wabunge na wawakilishi, msichague wabunge bubu. Wabunge bubu na wawakilishi bubu msichague, maana anaingia katika bunge au baraza la wawakilishi miaka miwili auliza mlango wa choo tu yeye. Mlango wa choo ni upi? Miaka miwili. Mwaka wa tatu ndio anaanza kutoka tongo za macho, anaanza kumuona spika yuko kule mbele. Mwaka wa nne ndio na yeye anajitikisa tikisa kuona kwamba anaweza akatoa hoja, lakini kumbe inamaliza miaka mitano hata hoja ya maandishi inamshinda. Na mule ndani ya baraza, ndani ya bunge, kama huwezi kusema, unapeleka hoja yako kwa maandishi. Nasema hayo kwa maana nayajua, msije mkasema ah, vipi yule apwaga tu yule. Hamna, nimekuwa waziri miaka mitano, najua hayo maswali, hakuna mtu wa kunidanganya. Na napenda niwaambie kwamba kila mwezi, kila miezi mitatu kuna pesa za jimbo zinatolewa Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Ni lazima muangalie, je, wamezileta hao? Je, mmezitumia hizo? Au wanatajirika matumbo yao tu? Lazima muchague watu mupeleke. Na sifa ya kuchagua watu wazuri, mnamsaidia rais kuunda serikali. Mkichagua watu wazuri, rais anafarajika kuunda serikali kwa sababu anawatumia watu wenye uwezo. Lakini leo unapeleka bubu, rais atamchagua bubu, akimuingiza kwenye baraza, bubu hasemi kitu. Kwa maana hiyo, wewe wategemea maendeleo, maendeleo hayaji. Kwa sababu gani? Hayana mtetezi wa yale maendeleo, na maendeleo ya nchi hayatafuti kwenye magogo ya mnazi na mizizi ya miembe. Maendeleo ya nchi yanatafutwa kwenye baraza au kwenye bunge. Sasa umepeleka mtu bubu, atasema nini huyo bubu pale? Hana la kusema zaidi isipokuwa yeye atasubiri watu wapiga kofi na yeye awemo tu pa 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 pa, hana lolote. Miaka mitano inamaliza, hana chochote, anapewa kini wa mgongo, anakuja wewe anakununua. Kuna wabunge wengine watu tumeshuhudia wanapeleka msaafu na 50,000, maana lazima umpe kura, msaafu na 50,000. Mimi nawaambia mkiletewa pesa zileni, zichukueni, msitafune pesa, kura msiwape. Midhali hawana uwezo, kura msiwape. Mtafuteni mtu mwenye uwezo unayehakika kwamba huyu anaweza akafanya jambo, huyo mpe kura yako. Lakini leo unampeleka mtu hana uwezo wote bwana. Na ndio maana nikasema kwamba ni sasa ni wakati wa mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Mabadiliko haya yatakuja na sie wenyewe. Tuondokane na ile dhana japo kumbi japo nani. Hapana, kumbi halitakusaidia. Na ni vyema ukaangalia mtu, sio chama. Chama ni jahazi tu, likisha kuvusha unakwenda na safari zako. Chama ni jahazi, cha kuangalia zaidi ni mtu. Je, huyu ana uwezo? Je, huyu atanitumikia? Je, huyu atafanya yale ambayo nayataka? Je, huyu atakaa au atakimbia akajenge Dodoma? Yote hayo yaangalie. Usiwe mtu unapeleka utajiri kwa mtu halafu ukimda na shida yako waambiwa hayupo leo, hayupo jamani, na shida na hajaja po, kumbe ndani hataki tu kukusikiliza. Yote yapo hayo.